Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Zaburi 125. Those who trust in the Lord are like Mount Zion, which cannot be moved, but abides forever. As the mountains surround Jerusalem, so the Lord surrounds his people from this time forth and forever. We thank you, Lord, and we bless your holy name. You are worthy of our praise and worthy to be adored. Jehovah, we are gathered before thee, that, Lord, you speak to us, Jehovah. We have come with one purpose, Lord, to hear you, God, that we shall know your will and to do your will. You are faithful, and beside you there is none like you. I pray, Lord, that you read me the power of the Holy Spirit. Lord, my Father, I speak that cometh from you, Lord, in the name of our Lord Jesus. We do pray that the power of the Holy Spirit lay in this place, that there will be presence in the name of Jesus Christ. Open our ears, Lord. We shall be able to listen to you, Lord, and our hearts, Jehovah, shall be a place for you to dwell. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Those who trust in the Lord are like Mount Zion and cannot be moved, but abide forever. Many other times, na siku mingi huwa tunaishi na mwelekeo wetu na matumainio yetu tunaiweka pahali pengine, kwa sababu kunalo jambo gumu sana kwa binadamu kutumaini ama kuamini jambo ama kuamini kitu ambacho hakioni. Haleluya. Na ni Wakristo wengi sana wanasema wajua Mungu, lakini katika ndani ya mioyo yao ukifuata ule mtu na umuulize, wewe kweli wajua Mungu? Huyo mtu atasema anamjua, lakini roho yake na mawazo yake na hata nafsi yake haiko kwa Mungu. And that is why watu wameondoka katika Mungu na wanaanza kutafuta miungu ingine. Watu wanatoka katika Mungu wanaanza kutafuta nguvu zingine, kwa sababu kuna kukosa kuamini Mungu, kuna kukosa kutegemea Mungu, kuna kukosa kugojea Mungu, kuna kukosa kuamini ya kuwa ile mambo anayohitaji ya kuwa Mungu ako na uwezo zaidi ya vile hata anavyoomba. Bwana Yesu Kristo asifiwe. And that is why watu wanaamini yale mambo ambao wanaona, wanaamini yale mambo ambao wanaisikia zaidi kwa masikio yao. And that is why watu wanaamini ya kuwa kama pahali hakuna mambo inayotendeka ni kama hakuna Mungu. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mtu anaamini ya kuwa asipoambiwa kitu naona hiyo kitu kimefanyika, sio Mungu amesema. And that is why watu wengi hata wengine wanaoamini Mungu, mtu anaona hapa niko ni kama Mungu hayuko, na huyo mtu anatoka kwa Mungu na anaenda kwa shetani, anaenda anatafuta mganga aweze kumganga. Haleluya. Huyo mtu anapungukiwa na kuamini Mungu, anapungukiwa na kungoja Mungu, anapungukiwa ya kuwa huyu mtu anaona Mungu ni kama hana nguvu na hana uwezo. Lakini neno linasema those who trust in the Lord, na wale ambao wanaamini Mungu ni wale wanajua Mungu wao ni nani. You cannot trust in God, the God that you don't know. Mwathani agocwo. Huwezi amini Mungu na ni Mungu hujui, kwa sababu kama unaamini Mungu hujui, haujamwamini. And that is why, kwa sababu shetani amejua ya kuwa watu wengi Hawajui Mungu wao, anainua miungu mingi mingine, anainua miungu mingi sana, anatafuta nguvu za udanganyifu, anatafuta mambo ya kuvutia watu, anatafuta mambo ambayo inakaa ni ya ukweli, lakini ndani yake si ya ukweli. Haleluya! And that is why watu badala waamini Mungu, na mtu ajue ni Mungu alikuita, na mtu ajue ule wokovu uko naye ni Mungu alikupatia, na mtu ajue ya kuwa ni Mungu amekuweka vile ulivyo, na ujue ya kuwa si mtu, si binadamu, na hakuna nguvu zingine ambazo zimekufanya vile ulivyo. Unaona ya kuwa you divert. Hallelujah. You divert your potential. Hallelujah. Naye shetani anajua because watu hawana kutumainia Mungu, kuna jaa na udanganyifu. Mchungaji anakuombea, lakini kwa sababu hujaanguka unasema hana nguvu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa sababu pastor hatoi koti, anafanya hivi, watu wanasambaratika, huyo hana mafuta. Naye shetani anajua haya wanataka kuangushwa, nitawaangusha vizuri. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yes, kunazo nguvu za Mungu za ukweli. There is the power and the anointing of God that is genuine. Lakini be careful and be sober with a person that lays his hand or her hand on you. Amen. Lakini kama unamjua Mungu wako, huwezi danganyika. Kama unajua Mungu wako, hauwezi tigizwa. Kama unajua Mungu wako, hawezi sukumwa. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na that is why watu unaonaga mtu hajui Mungu na haamini Mungu. Unaambiwa sasa ni wakati wa kwenda mbinguni. Pastor anakuja kanisa kama hii, anaambia watu fungeni milango na wanamwagiliwa mafuta kwa sababu wamefungwa mawazo yao. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na wakati unapoishi, kwa sababu si kumaanisha ya kuwa wale wachungaji utakutana nao ni Holy City peke yake. Si ni kweli? Haleluya.
Amen.
Si tunakutana na wachungaji wengi. Tunakutana na wale wako genuine na wale wasio. Tunakutana na mbwa mwitu akiwa amevalia ngozi ya kondoo na tunakutana na kondoo yenyewe. Haleluya. Lakini lazima uwe sober mind. Na kama unaamini Mungu, Mungu naye anajua vile atakulinda. Mungu naye anajua vile atakuongoza. Mungu naye anajua pahali utapitia. Mungu naye anajua ya kuwa zile vita ziko mbele yako, na Mungu anajua vile atakavyokupigania. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu anajua the challenges that you shall face in this world. Mungu anajua. He knows. And that is why they shall not be moved, but shall abide in him forever. Hallelujah.
Amen.
Nĩmegũtũũra thĩinĩ wake. Neno linasema hivi, those that know their God, arĩa moĩ Ngai wao, those that know their God, they shall do great exploits. Hallelujah.
Amen.
I don't know how tujui tumejua Mungu wetu namna gani, kwa sababu watu wanajua Mungu kwa viwango tofauti. Kuna mtu anajua Mungu kwa providence. Kuna mtu anajua Mungu kwa uponyaji. Kuna mtu anajua Mungu kwa kufanya nini? Apite mapito. Lakini sijui vile unamjua Mungu wako. Haleluya. Na kuna mtu anajua Mungu wa Holy City. Haleluya. Lakini how do you know your God? Because you cannot trust on God That you don't know. Na ile hatari iliyoko ni kuwa uko na miungu miwili. Haleluya.
Amen.
Ukiwa na miungu miwili, because in God you trust in him alone, lakini you have divided heart, then God cannot be with you. If you have a divided mind, God cannot be with you. Na kumaanisha ya kuwa kama huyu mtu anaamini Mungu, lazima awe ameokoka vizuri. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kama humwamini na unasema umemwamini lakini unatenda dhambi, hujamwamini. Kwa sababu gani? Kuna mambo ambayo utagojea kwa huyu Mungu lakini haitakuja kwa sababu hauko katika njia za Mungu. Sijui kama unaona, ni kama Mungu akwambie mimi nitapita Thika Road na wewe unamgoja Kangundo Road, mtaonana? Hamwezi onana. Utakuwa hapo, utalilia hapo, utakesha hapo, utafanya mambo yako pale, lakini you never see God. Even if you trust in him, you are on another lane. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo ni kumaanisha those that trust in the Lord must be in the Lord. If you are not in the Lord, don't cheat yourself that you are trusting in God. If I'm not in the Lord, I cannot say that I'm trusting God. Ndiyo tunasema Mungu anatenda mambo makubwa, Mungu anakuja kunibariki, Mungu anakuja kutenda haya, na si kumaanisha ya kuwa Mungu hakuoni. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. They shall not be moved, but abide forever. As the mountains surround Jerusalem, so the Lord surrounds his people. Kama vile milima imezunguka Yerusalemu, ndivyo Mungu naye anazunguka watu wake. Haleluya. Sijui kama unaona, wewe umezungukwa na mlima, wewe umezungukwa na utakatifu, wewe umezungukwa na kutumaini, wewe umezungukwa na kuwa faithful, wewe umezungukwa na kuwa mtakatifu, wewe umezungukwa na mkono wa Mungu. Ni jambo gani, ni kitu gani kitakacho kukuelekeza? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Niki kiu, ni nini hicho kinaweza kukutetemesha? Ni nini hicho kinaweza kukuondoa katika wema wa Mungu? Haleluya. Kwa hivyo ni kumaanisha huyu mtu kwa sababu anatumainia Mungu, anajua ya kwamba in him I shall never be moved. In him I shall not be defeated. In him God will fight all my battles. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Watu wanakuwa na shida, kwa nini huyu mtu when things are going bad he is still green in the Lord? Things were not working, but we see him is continuing with the journey of heaven. Anaona huyu mtu ni kama mambo si mazuri kwake, lakini huyu mtu hatikisiki. Haleluya. Kwa sababu anajua Mungu wake ni nani. Anajua ya kuwa in this situation I know my Redeemer liveth. Haleluya. Kwa sababu shida ni mingi, mambo ni mingi ya kuogofya, mambo ni mingi ambao inakuja kwa walio watakatifu. Neno linasema many are the afflictions of the righteous, but God delivers them from them all. Haleluya. Mambo ni mazito kwa walio wa Mungu, mambo ni mazito kwa walio watakatifu, mambo ni mazito kwa wale ambao wanatumainia Mungu. Lakini jambo ambao ni muhimu na jambo la maana, haijalishi ile mambo ambayo inawakumba, kwa sababu Jehova anawatoa kwa hayo yote. Haleluya. Kwa hivyo ile mambo unaona siku ya leo, ile mambo ambayo ulikutana nayo siku ya leo, ile mambo unaona ni kama milima siku ya leo, Jehova anakuondoa kwa hiyo yote. It is just a passing cloud. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa Kwa hivyo usikufe moyo kama unatumainia Mungu. Ndũgakue ngoro. Kuna mwimbaji alisema yeye hakufi moyo, hata aachwe na watu wao, yeye hakufi. Hata afungiwe nyumba, yeye hakufi. Hata mambo mazito ikuje, yeye hakufi. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo na ukaera niĩ ndirakua ngoro. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Because you know your God. You trust in your God. You walk with God. And you know if God is with you, you can never be defeated. Daudi alitumainia Mungu. Na wakati alitumainia Mungu, alijua Mungu vile anavyofanya kazi. Na wakati yule wana wa Israeli walikuwa wanadhihakiwa na the Philistines, kuna jamaa moja pale alikuwa anaitwa Goliath. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na alikuwa hakuna mtu angeweza kuinuka akaweza kupigana naye. Lakini Daudi akajua Mungu wake. Daudi akajua yeye ni Mungu. Na siku moja wakati alitumwa pale akapelekea wa ndugu zake chakula, akaona Goliath na vile anaongea matope. Daudi akajua Mungu wake, na he know his God is never defeated. Anajua Mungu wake, hakuna vita Mungu anayeshindwa, na hakuna vita ambaye Daudi anajua ameaishindwa akiwa ndani ya Mungu. Akaambia wao, huyu mtu ni mimi nitapigana naye. Vijana wakamdhihaki, hawa wa ndugu zake wakamwambia you cannot make it. Naye mfalme akasema, yule atakayeweza hii jitu nitampa binti yangu. Haleluya. Kwanza akampatia mavazi yake. Haleluya. Kuna wakati ambao unaamini Mungu, lakini kuna watu wataanza kukuletea mambo ya kutoamini Mungu, uamini mambo yao. Haleluya. Sijui kama umejikuta in a situation like that. Wewe wĩtĩkĩtie Ngai na wewe Ngai nĩegwĩka, no mũndũ ũngĩ agoka na kĩũndũ agatũma ume wega-inĩ wa Ngai. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wewe kuna mambo inakusonga, lakini kuna mtu anakuambia kuna pahali tunaweza enda na hiyo mambo yako itakuwa sawa. Mwambie hapana, I know my God.
Amen.
Hallelujah. And that is why Wakristo ni kama hawajielewi. Mkristo anajua Mungu na anaombaga Mungu na anajua Mungu anamsikiliza. Huyo mtu anaenda anaambiwa ukipata hii maji kuna mambo itafanyika.
Amen.
Hallelujah. Unatoa nguvu za Mungu kutoka pahali ziko, unaenda kutafuta mambo ambayo haifai. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Unajua Mungu ukimuomba he answers, na unaendea kifagio. Naambiwa fagia shida. Fagia shida. Hallelujah. Shida hazionekanagi. Shida ni spiritual. Lakini kifagio inafagiaga kitu inaonekana.
Inaonekana.
Wakati Mungu anasema ninafagia, umeiona kifagio huku ikizunguka huku?
Hapana.
Lakini kama ni yule mtu hajakaa vizuri, tunaonaga tu haoneka. Kifagio ya Mungu ilipi. Wakati Mungu anasema kuna kichugi, umeiona kichugi kubwa huku inashika watu inarukarukisha hivi, hata yule atabaki hapo ndiye atabaki. Kichugi ya Mungu ikikuja inachuga vizuri. Ni uso tu ulikuwa unaona kiwa kiti fulani, lakini siku hizi hauo. Kichugi ilipita. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo Mungu akisema atakuondolea shida, never be cheated. Uanze kutafuta vifagio. Kama ni kifagio unataka, enda kwa soko unanunua kifagio. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Daudi, Saulo akampatia nguo zake. Daudi akasema they are even oversized and they are even too heavy for me. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Now you can see people that trust in the Lord. Analetewa mambo that are foreign, lakini yeye atasikia hiyo mambo haifai. Hallelujah.
Amen.
Utakuwa unakuwa sensitive in the spirit. Na utajua this is not for the Lord. This battle is not for the Lord. Hallelujah.
Amen.
Kwa sababu mtu anaitwa nani? Not by might, Not by power. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Akaambiwa it is not by might nor it by power. Mtumishi wa Mungu akaambiwa hizi si za nguvu za mwili, ila hizi vita ni za kiroho. Hallelujah. It is not by might nor it by power, but by the Spirit. Kwa hivyo mtu akileta mambo ambayo haiko ndani ya Mungu, mwambie hii si ya Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Wakristo wanaondolewa kuamini Mungu, wanapelekwa kuamini miungu ingine. Si ni kweli? Unaambiwa nyumba yako inaharibika, unaambiwa endelea kucha za kuku, na ni Mkristo anaamini Mungu. Unaenda kwa mchawi ate biashara yako iwe sababa. Unaenda kwa mganga ate mambo yako ikae vizuri, na wewe unaamini Mungu. Mungu hawezi kukupigania. Haleluya.
Amen.
Daudi akasema hizi siwezi pigana nazo, siwezi faa hizi. As I know my God. Bwana Yesu Kristo asifiwe. And that is why wakati Goliath alimwambia, why are coming to me ukiwa umebeba kijiti tu kama ubwa? Alimwambia wewe umekuja na spear, umekuja na visu, lakini nimekuja kwako in the name of the Almighty God. Hallelujah. Kwa hivyo kuna mambo ambaye haitashindikana kwa sababu uko na pesa mingi, haitashindikana kwa sababu ya mambo ya dunia, haitashindikana kwa vile wewe unajisikia uko na nguvu, lakini itashindikana because you have the power of the Holy Spirit. Hallelujah. Kwa sababu vita za kiroho huwezi zipigana na mwili. Vita za kiroho huwezi zipigana na maneno. Vita za kiroho huwezi zipigana na mambo ambaye haiko ndani ya Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na shetani ile njia anayotumia ni ku make sure ya kuwa nguvu za kiroho zinakuondoka ili aweze kukuletea nguvu zake uanze kutembea nazo. Hallelujah. For the Lord surrounds them, surrounds his people from this time forth and forevermore. Mungu amezunguka watu wake. Hallelujah. Kwa hivyo ũgĩthiĩ, kwa hivyo wewe ukikaa unajua umezungukwa na nguvu za Mungu. Hallelujah. Yaani mtu akujaribu tu kwa sababu wewe unajijua na unajielewa. I will never be moved. I will never be shaken. I will never be intimidated. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na ndio mwimbaji akasema amezungukwa, hata kama mambo inakuja kama mawimbi hapa kuku na kule, wema wa Mungu umemzunguka. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wema wa Mungu umemfanya nini? Umemzunguka. Jielewa, anajua Mungu wake, yaani mtu anamuinukia. Haleluya. Ni vile siwezi kukuambia unaimba wimbo, atasema unamkata. Mbona akakuruma, mtu anakutusi, halafu unasema hapa na huku na kule kama mawimbi, upendo wa Mungu anizunguka. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Hata mtu akileta ugomvi unamwambia hapa huku na kule kama mawimbi, upendo wa Mungu unanizunguka. Haleluya. Mimi hunitishi, upendo wa Mungu unanikumbuka. Kwa sababu wakati unanena hivyo, ulimi wako hautaweza kutoka kitu ambao si cha Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hata ukiomba, ukijua adui yako amekuinukia, and you know you are God. Haleluya. Hata afadhali uingie kwa hiyo wimbo, hapa na kule kama mawimbi, haleluya, upendo wa Mungu wanizunguka. Haleluya. Ili uweze kupigana vita ambayo itakupatia ushindi. Because most of the times tunapigana vita zinarudi kwetu. Na hakuna kitu baya kama kuinukia mtu wa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Hakuna kitu baya kama kuinukia kazi ya Mungu.
Utakuwa unainukia, inakurudi, inafanya nini? Ina hit back. Hallelujah. Afadhali ujue Mungu wako. And when you know your God, you shall do great exploit. Twende Psalms 32. 32 inasema hivi. Hapo saba inasema, you are my hiding place. You shall preserve me from trouble. You shall surround me with the songs of deliverance. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani wewe Mungu ndiyo maficho yangu na uta preserve me from trouble. You shall surround me with the songs of deliverance. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Huyu mtu anayejua Mungu wake, huyu ni Daudi, akasema wewe ndiwe maficho yangu. Hallelujah. You are my refuge. You are my hiding place. Hebu hesabu huyo mtu. Jione wewe unayetumainia Mungu. You are my hiding place. Hallelujah. Hata kama ni kuomba unaomba, ukiomba hii laini moja. Amen. Hata vita sio zimeinuka. Unasema wewe ndiye maficho yangu Bwana. Wewe ndiye unayenijua Mungu. Wewe ndiye umenificha Mungu wa neema. Najua maadui wameinuka Redeemer, lakini wewe ndiye maficho yangu. Wewe ndiye unayenificha Mungu. Hata kama wakiinuka Mungu wa neema, najua Mungu umenificha kwa sababu nimejificha kwako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hata magonjwa inuke Mungu, you are my hiding place, God. Kwa hivyo unajua kama umefichwa na Mungu, haleluya. Yule mtu amefichwa na Mungu ni kitu gani kinaweza kumuona? Shetani hawezi muona. Mambo ya kidunia hawezi muona. Mambo ya kishetani hawezi muona. Maadui hawezi muona. Waganga hawezi muona. Wachawi hawezi muona, kwa sababu ako katika maficho ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo ni kumaanisha mara mingi tunapatikana because we are out of God. Tuonekanaga, tunyitagwo, twanangagwo, turagagwo to tutiihithĩte thĩinĩ wa Kristo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunavunjavunjwa, tunapigwa, haleluya, tunaua kiroho kwa sababu hatujajificha ndani ya Kristo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hebu imagine mtu amefichwa na Mungu. Nobody can see him. No enemy can see him. No disease can see him. Nothing can see him. Hata kama itafika, Jehova atakuwa mbele zake katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. And that is why mwimbaji akasema, cast your burdens unto the Lord, for he cares for you. Mtu aweza shindwa kukushughulikia. Binadamu aweza shindwa kukushughulikia. Lakini when you are in the hands of God, he cares for you. Hallelujah. You are my hiding place. You shall preserve me from trouble. You shall surround me with the songs of deliverance. Mwathani witũ Ngai witũ aheo ũgoci. You shall surround me with the songs of deliverance. Hebu imagine mtu ambaye amezungukwa na Mungu na nyimbo za ushindi, nyimbo za ukombozi. Who is like him? Hallelujah. Yaani wewe unajua Mungu wako. Kwa hivyo hata ukitoka kwa nyumba unajua every time there are songs of deliverance that are surrounding you. Ni kama vile unaonaga president. President hata akienda, hata wale wako kwa upande wanasukumagwa because kuna vitu anasuiri. Kwa hivyo wewe unajua Mungu, ukitembea siku ya leo, jua kuna nyimbo za ukombozi. There are songs of deliverance that are surrounding you. You are not an ordinary person. Hallelujah. Wewe ndũrĩ mũndũ o ũguo tũhũ, mũndũ ũguo ũtaramenyeka ũrĩa ahana. No Ngai na mbũtũ ya matu-inĩ nĩ Asifiwe. Kwa hivyo usijione tu hivi, usijidharau tu hivi, usijione kama hufai, lakini ukitembea jua kuna malaika wa Mungu ambao wanakuzunguka na wanaimba nyimbo za ukombozi katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo wale ambao wanakuinukia wakajua wanadiru na nani, oh marimashekerema, wakajua ni nani wanadiru naye, amezungukwa kila upande, amezungukwa juu na chini, amezungukwa kila upande, manyimbo za ukombozi in the name of Jesus. Hallelujah. Hebu imagine huyu mtu, Pastor Nyaga. Hallelujah. Yaani ile jeshi ya mbingu iko naye, moto wa chariots. Hallelujah. Wengine wameweka mishale tayari, wewe jaribu kurusha yako, lakini wale wamemzunguka, mshale uko tayari. Hallelujah. Wale huzunguka president, bastola zao hazikuwagi hata haziko ready. Hallelujah. Jaribu kupita hapo. Kwa hivyo if you know your God and you trust in God, then you know who you are. Utatembea na nguvu kama mtoto wa mfalme. Ndĩkinaga na hinya tondũ ndĩ mwana wa mũthamaki. Haleluya. Kwa sababu nikiweka any step najua kuna malaika. Nikiweka step ingine kuna malaika. Nikienda ingine nguvu za Mungu zinafanya kazi. Nikienda pahali ingine nakuta nguvu za Mungu tayari amezituma katika jina la Yesu Kristo. Hata nikitoka hapa na niende hata nyumbani na wae kwenda huko, kuna mambo inazunguka huko, nguvu za Mungu zinakuzunguka. Kwa hivyo pahali utakuwa umezungukwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. And that is why kupigana na mtu mtakatifu inakuanga nguvu. You don't know why. Because hata mtu akikupeleka kwa mganga, mganga anajaribu kurusha mishale yake, anakuambia lo, hapana, huyu amejificha ndani ya Mungu. Na nikiangalia zaidi, unajua anaitishaka watu na vioo. Haleluya. Vile unasikiaga wale wa Kristo wako na kioo, hata mganga anakuanga na kioo. Amen. Haleluya. Unajua hata huku tunaitishaka na vioo. Haleluya. Mungu anakufungulia kioo yako, anakuona. Unajua watu wengine wanakaaga huku hajui wanajulikana. Haleluya. Yule mtu amepatia kioo anajua kama uko kwa Mungu ama hauko kwa Mungu. Hata ujaribu kuweka lips zako mzuri ati ionekane uko unakaa vizuri, wewe ni innocent. Innocent kitu gani? Na Mungu amekuona tayari vile unakaa. Roho yako ni chafu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo kama uko kwa Mungu, hata majaribu ikuje, ujaribu kuimba hata umezungukwa, haujazungukwa. Haleluya. Mganga anajaribu kushusha mishale. Anaambia huyo mtu, tafadhali enda utafute mwingine. Huyu zile gari za moto naona, zile mishale ninaona, mimi nikijaribu kurusha wangu, mimi nitamalizwa. Haleluya. Na ndio we declare yule anaenda kwa waganga juu ya watu wa Mungu na akakufia huko katika jina la Yesu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Do you know why they die even when they are coming back? Ama Mungu anawafichua kwa sababu umezungukwa na jeshi la mbingu. Kwa hivyo ile mishale anajaribu kurusha, haleluya, hata haikuwaje imefika, ya Mungu huwaga imemfikia kitambo. Haleluya.
I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on the gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat.
I wanna be the best in the game, invest in my name, check no restraints, I'm obsessed.